Hapo mbele, hapo mbele. Unajua rais, hao watu walikuwa wanatudharau na tulikuwa tumenyimwa nafasi. Sasa siku wewe umepata nafasi kuongea na dunia nzima, Kenya imeheshimika. Rais, tunakupongeza, tunakuambia ukanyagie hapo. Wewe ongoza Kenya na uongoze Afrika, na wewe unatosha. Na sisi tukikupigia kura tulijua ni nani tunapigia kura. Na rais, sisi hatusongi, sisi tuko na wewe hapo mbele 27 na kila siku tuko nyuma yako. Ni kwa hiyo.
We are going to have elections of the party, and I am announcing here in Nyeri, all members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. And we want to make sure that the leadership of the party is determined by the membership of the party. Everybody who wants to be an official in this party must go back to the polling station and begin the journey from there. Socialize yourself with the members of the party. Those who will vote, they will vote for every office that is available in our constitution. And we are going to make sure that we build a national party that is going to unite the country, unite communities, unite interests from every corner, so that we can eliminate the politics of ethnicity in Kenya and change it to the politics of parties around issues, around interests of the people of Kenya that will drive the country into prosperity into the future. Tunaelewana jameni? Mnakubali twende hiyo barabara? Mnakubali twende hiyo barabara? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana tunaenda hiyo barabara pamoja. Uchaguzi ni Disemba na tunaanza pale kwa polling station, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba chama ni institution ya governance, na ili iwe institution ya governance lazima tuipange vizuri na wenye chama waamue ni nani wataongoza chama yao. Na ndio sababu mi nataka niwaambie viongozi wote, kama wewe unataka kuwa kiongozi katika chama ya UDA, anza pale kwa polling station, ujipange na wanachama. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa meza, hakuna mtu atapatiwa kiti kwa mapendeleo. Wanachama ndio wataamua pale kwa polling station. Tumekubaliana? Nyinyi mtashindwa kuamua nani atakuwa chairman wa chama pale kwa polling station? Si muko tayari? Muko tayari? Kwa sababu tunataka kuondoa ukabila kabisa katika siasa ya Kenya kwa kupanga chama ya kitaifa ambayo itaunganisha Wakenya kutoka jamii zote kama wanachama wa chama kimoja, chama ambayo itaunganisha Wakenya na itaendesha serikali kulingana na manifesto ambayo nyinyi kama wanachama na wananchi wa Kenya mlipigia serikali kura.